Mchezo wa Yanga dhidi ya Azam uliochezeka kwenye dimba la Benjamin William Mkapa umekamilika huku tukishuhudia moja kati ya michezo bora kabisa wa NBC Premier League kwa msimu huu. Sare ya 2-2 ndio ikiwa matokeo ya mwisho. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini ya kiufundi kabisa kutoka kwa mzee mzima Ally Kamwe kwenye ile segment ya mambo 10 ya kiufundi kabisa aliyoyaona kwenye mchezo husika. Jambo la kwanza, what a match. Wow, just wow. Quality, quality, quality. Dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa dabi. Yanga unbeaten mechi ya 40 za ligi. Jambo la pili, refa Ahmed Arajiga katikati ya stori kubwa ya mchezo. Bajana alistahili kadi nyekundu, hakutoa. Dube alichezewa rafu, haikuwa ndani ya boksi, lakini pia vile vile akapeta. Cross ya Lomalisa, mpira ulitoka wote nje, akaumezea. Bernard Morrison alimkanyaga Lusajo kwa kudhamiria kabisa, lakini refa mkubwa aliyefanya makosa makubwa kwenye mchezo mkubwa. Jambo la tatu, benchi la ufundi la Azam FC lilikuwa na mpango mzuri dhidi ya Yanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza walifanya build up kwenye tempo ya chini na wakawa haraka kwenye kushambulia walipopata kwenye nafasi ya kupiga penetration passes. Lakini kikubwa ambacho walichofanikiwa ni nini? Jambo la nne, katikati walikuwa na Issa Ndala mzuri kwenye build up, mbele yake akawa Sospeter Bajana mzuri kama box to box. Mstari wa ulinzi wa Yanga kwenye kiungo kulikuwa na Aucho pamoja na Bigirimana, wakaadhibiwa na changamoto ya kasi. Back four ya Yanga ikawa inafikika kirahisi sana. Jambo la tano, kipindi cha pili Nabi katika ubora wake wa siku zote akaja na sabu mbili za akili sana, Feisal Salum pamoja na Juma Shaban. Feisal akaongeza kasi katikati, Juma Shabani akaipa nguvu safi ya ushambuliaji, hatua zake zikamruhusu Aziz Ki kudumbukia ndani kwenye eneo la mwisho. Jambo la sita, Feisal Salum wa Kishua, what a player. Tofauti ya Fei Toto na wengine ni uwezo wake wa kudumbukia eneo sahihi katika wakati sahihi. Silaha yake ya kupiga kwenye target ni jambo ambalo hakuna kipa angependa kukutana nalo. Jambo la saba, Ali Ahmada, kipa mzuri sana. Yes, kuna makosa kidogo kwenye bao la pili la Feisal, lakini he was a brilliant. Achana na save yake ya penati, uwezo wake wa kucheza zile cross na kuwa na mchango mkubwa kwenye build up. Jambo la nane, Sospeter Bajana, from hero to zero. Gemu aliiweka kwenye himaya yake mwanzoni, lakini baadaye pressure ilimzidi akatoka mchezoni. Jambo la tisa, Kipre JR, what a kid. Dogo anajua sana huyu, kasi yake imeacha maswali mengi sana kwa Lomalisa. Kitu pekee cha kuboresha ni maamuzi yake katika eneo la mwisho. Jambo la 10, Yanga inamhitaji Yannick Bangala kama kiungo na sio beki. Nafikiri sabu ya Sure Boy ilitakiwa kuwahi haraka pia. Well done Issa Ndala, moja kati ya mechi bora kabisa ambayo hukutamani kuona ikiisha na ulitamani kuona ikiendelea. What a game. Wananchi wanasalia katika kinara cha msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 7, huku watani zao wa jadi Simba wakiwa na pointi 6 na michezo miwili. Na hiyo ndiyo tathmini ambayo imeonekana kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo huo ukikamilika kwa sare ya goli 2-2. E bwana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombea kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye. NBC Premier League.